Alafu na goma ambalo bado halijakamilika, bado nimemtumia biti, hajatoa majibu, nasubiri verse yake tu amalize tumalize. Harmonize ambaye akipiga mle verse yake na mimi nikapita, goma litakuwa ni hatari zaidi. Ni 50% mpaka saizi.
Okay, umeshamtumia beat ya Harmonize.
Nishamtumia biti. Apite mle, nipite, nimfunike. Yani apite, nipite, nimfunike kabisa. Kwa sababu nina hamu naye ya kumfunika, yani apotee kabisa. Yaani nataka humo ndani sasa, ndio kama yeye aliwaambia watu kanibeba mimi, ndio nataka nimuonyeshe kwamba mimi ndio nilikubeba wewe. Nataka nimmeze humo ndani. Ndio maana ananikwepa hata kumaliza verse. Hii si nimtumia chorus na nani sasa na verse yangu mimi. Sijui anaogopa nini sasa. H Baba na Harmonize nani kiboko hapa? Sababu humo ndio nimeonyesha watu, yani huyu bado bwana mdogo. Nimepita sana. Sasa mtu ambaye ananikimbia kabisa, hataki kuimba na mimi, anaogopa uwezo wangu, huwezi amini.
Ijayo.
Yaani kuniogopa kuimba na mimi mpaka na kudublock moja kwa moja. Ananiogopa kabisa.
Nani huyo?
Mario ananiogopa sana. Yaani kaniblock na kuniblock. Yaani hataki na collab na mimi kwa sababu anakuambia wewe tatizo unaimba sana bana na unaandika mno. Mimi sitaki watu kama hawa, mtaniharibia soko langu. Mimi nikamwambia
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Umeachia Kompa na Barnaba, lakini nimeona comment ni nyingi, mashabiki zako ambao walimiss kweli kweli muziki wako, wanauliza sawa, Kompa limetoka, labda baada ya Kompa ni nini sasa kinachokuja? Je, ni collabo tena ama ni solo? Yani solo unakaa wewe kama wewe, unazungumziaje hilo?
da, acha niwaibie siri. Siri ni moja tu. Yaani nimefanya kazi kubwa sana kwenye nyimbo zangu mpya zote. Humo ndani humo kuna wasanii kibao sana. Kwanza tu niwaibie, niwape tu dondoo kidogo tu humo ndani. Na magoma kibao ambayo nimeshirikiana na nimeshirikisha wasanii kibao. Mfano, mimi na goma na Diamond Platnumz lina 80%.
Okay.
Bonge moja la goma, bonge moja la goma lina 80% mpaka sasa hivi tunazungumza mimi na wewe.
Yani kwamba lipo jikoni.
Lipo jikoni kwa 80%. Bonge moja la goma humo Diamond kaimba humo sije kuona. Lile goma ni kali. Eh bana, alafu na goma mimi na Alikiba lina 80%. Yo kapita humo, haijawahi kutokea. Ninao wimbo hata hapa. Mimi Kiba, mimi Diamond, die kabisa. Alafu na goma ambalo bado halijakamilika, bado nimemtumia biti, hajatoa majibu, nasubiri verse yake tu amalize tumalize. Harmonize ambaye akipiga mle verse yake na mimi nikapita, goma litakuwa ni hatari zaidi. Ni 50% mpaka saizi.
Okay, umeshamtumia beat ya Harmonize.
Nishamtumia biti. Apite mle, nipite, nimfunike. Yani apite, nipite, nimfunike kabisa. Kwa sababu nina hamu naye ya kumfunika, yani apotee kabisa. Yaani nataka humo ndani sasa, ndio kama yeye aliwaambia watu kanibeba mimi, ndio nataka nimuonyeshe kwamba mimi ndio nilikubeba wewe. Nataka nimmeze humo ndani. Ndio maana ananikwepa hata kumaliza verse. Hii si nimtumia chorus na nani sasa na verse yangu mimi. Sijui anaogopa nini sasa. Nimeimba humo. Harmonize si ni mwimbaji mzuri, kaogopa. Niombe tuma, anakwepa katokeo atume. Kwa sababu naamini kabisa ili watu wasione sisi tuna tofauti, lazima kazi itoke afu waone H Baba na Harmonize nani kiboko hapa. Sababu humo ndio nimeonyesha watu, yani huyu bado bwana mdogo. Nimepita sana.
Okay. Kwani kwenye ile attitude alitamba kwamba amekufunika?
Mle ndani mimi nilikuwa msindikizaji tu, kwa sababu mimi ndio mwenye wimbo, lakini verse yangu ilikatwa sana. Ilikatwa sana verse yangu. Mimi nilikuwa nimeipiga mle ndani, umepotea wote. Verse yangu ilikatwa ile, majungu yalikuwa mengi. Kila kitafuta cha kupunguza naenda kupunguza kwangu. Kila kitafuta cha kupunguza wanapunguza kwangu. Bana wimbo tupunguze dakika, wanakimbilia kwangu wanakata. Kwa hiyo mle ndani nilionyesha uwezo tu ambao kila mtu alishangaa, kwa sababu sauti yangu mimi ni tofauti. Vile vile kidogo, lakini watu walipotea mle ndani. Sababu ilikuwa ikifika tu shika break, kila mtu azima Anajua. Kwao ni vile ambavyo mimi nilivyopita mle kila mtu alipenda. Afu wewe amini ile verse ya kwenye attitude verse aliandika Harmonize mwenyewe. Verse ya attitude kaandika Harmonize mwenyewe, mimi nimeimba tu.
Na ile ya Shika Black.
Shika break kaandika Harmonize mwenyewe. Mimi nimepita. Sasa namtaka mimi kwenye ngoma yangu mimi ambayo nimemshirikisha yeye ili nimfunike kabisa, yani watu wasimuone, yani pale pale sasa ndipo wajue kabisa kakutana na fundi, kakutana na kichwa. Kwa hiyo na umo ndani kuna Pasha,
Okay. Ah, mzee wa Hidaya.
mzee wa Hidaya yumo ndani, Pasha Mtepa yumo ndani bana, goma letu ni kali, mimi na Pasha mama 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 mama, bonge moja la goma, bonge moja la goma. Yani watu, kila mtu atakaa kusema hivi, H Baba ulikuwa wapi? Yani nikwambieje, kila mtu atasimama atasema H Baba ulikuwa wapi? Sababu Pasha kaimba humo, mimi nimeimba humo ndani, nimepita, haijawahi kutokea. Kwa hiyo wasubiri collab, alafu mimi na goma na Rayvanny. Subiri hapa. Oh, subiri nikuonyeshe mimi na Pasha. Pasha uko wapi? Naongea kwa vitendo yani. Wewe unataka vitendo? Naongea kwa vitendo.
Nimemsikia huko Pasha.
Umemsikia?
Eh.
Hilo goma lipo standby na 99%. Ushaelewa? Na goma mimi na Van Boy, Chui, Rayvanny.
Ah.
Bana umo ndani, umo bana umo. Rayvanny kuna vitu anatakiwa tu avimalizie mle ndani ili ikae sawa, kwa sababu mimi bana napenda uimbaji wa Rayvanny, napenda anapopambana, anajua na yeye mwenyewe ana appreciate uwezo wangu. Hata juzi wakati nimetoa kompa alinipigia simu akaniambia, Hechi, umefanya kitu tofauti kabisa, mtu yote hawezi kuamini kama ni wewe, umeua bonge moja la goma. Na mimi nikapitia njia hiyo sasa, na mimi nataka goma mimi na wewe. Ndiye akaniambia njoo, nikaenda next level pale tukapika mimi na Rayvanny. Ngoja utakuja uone mapicha picha tu baadaye. Tukapika bonge moja la goma mimi na Van Boy. Sasa Van Boy si unajua ni kijana ambaye ameweka rekodi zake kibao. Sasa mimi ni nani sasa nisifanye naye kazi? Basi humo ndani humo kapita hajawahi kutokea. Na mimi nikamwonyesha sasa kwamba mimi ndo naitwa H Baba. Nikaimba kitu mpaka mwenyewe akasema, du, unaimba sana H. Nikamwambia yes. Kwa hiyo naomba tu support ya watu wengine. Kuna mtu anaitwa Kusa.
Ah.
Kusa anaimba. Nimepita mimi na Kusa tena. Yaani nikwambie albamu yangu, sisemi EP, albamu yangu itakuwa noma humo ndani. Sasa mtu ambaye ananikimbia kabisa, hataki kuimba na mimi, anaogopa uwezo wangu, huwezi amini.
Ijayo.
Yaani kuniogopa kuimba na mimi mpaka na kudublock moja kwa moja. Ananiogopa kabisa.
Nani huyo?
Mario ananiogopa sana. Yaani kaniblock na kuniblock. Yaani hataki na collab na mimi kwa sababu anakuambia wewe tatizo unaimba sana bana na unaandika mno. Mimi sitaki watu kama hawa, mtaniharibia soko langu. Mimi nikamwambia mdogo wangu tulia bana, sio kuimba sana. Kwa nini tusiimbe wote tu pamoja? Hapana hichi. Bro bana wewe bana. Hapana. Nimwambie tu Mario, tufanye kazi mashabiki waone, tufanye kazi watu washuhudie, tufanye kazi watu wapime uwezo, tufanye kazi ili sifa zako ziende kihalali kwamba wewe una support kaka zako na wewe huwa unafanya kazi na wasanii wengine pia. Sio kila siku unaimba na wasanii wakubwa tu, wasanii wakubwa tu. Akiwa ni msanii ambaye hajatoa goma siku nyingi, basi ujue ni msanii wako. Kwa nini unamwogopa H Baba? Kwa nini unamkwepa H Baba? Usiogope. Mwenzio kajaribu, nimemwadhibu.
Ah, huyo Barnaba.
Nimemwadhibu sasa na yeye anatakiwa aadhibiwe. Ajiandae tu. Mimi nitamtafuta. Yeye ajifiche afanyeje, mimi nitamtafuta. Nitamwambia goma ni ile hapa tufanye mimi na wewe. Kikubwa ni mashabiki wa enjoy muziki mzuri. Kikubwa ni watu waone H Baba jinsi anavyoimba. Ndio maana nimekwambia hivi, huku kote huku watu wanaimba sana. Alafu pia Mondi akaniambia chagua nikupe nani sasa hivi tufanye naye mwingine. Nikamwambia shemeji.
Ah.
Kwa sababu si nilivyoenda pale kufuata simu, nakupa sasa hiyo exclusive. Wakati nafuata hii simu sawa, Mondi akamuita mama watoto wake.
Yo.
Mama mtu huyo, mama mtu, mama mjengo.
Mama Mjengo. Nikasema nani anakuja? Kwa sababu najua ni Zuchu, lakini sasa nikasema mama Mjengo nani?
Au labda ulidhani wa Sauzi.
Yani sasa nilikuwa sijui kwa sababu mimi sasa nijua labda Zuchu katoka. Nikasikia mama Mjengo, mama Mjengo. Nakuja kumuona Zuchu huyo. Kaja tumesalimiana naye pale na nini, akamwambia kamletee kakako zawadi ambayo sasa ndio mchukulia. Ndio akaitoa zawadi ya simu ya iPhone 16 1 terabyte Pro Max kutoka kwa Diamond Platnumz Simba. Nikapokea zawadi yangu vizuri sana. Kwa hiyo ile tunakuonyesha picha kwamba Zuchu na yeye pia anaweza akawepo kwenye albamu yangu pia. Jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo niseme tu kwamba support kubwa itatoka kwa watu wengi, lakini pia sijasahau ndugu zangu ambao wanafanya vizuri na ambao tunaiwakilisha Mwanza vizuri. Yani kwa mara ya kwanza wimbo wa wasanii wa Mwanza kwa pamoja wanaofanya vizuri wakubwa wote. Goma liko tayari. H Baba, Kara Jeremiah,
Koyo. Nani anaitwa?
Koyo yupo, nakupa tu listi. Koyo yupo, lakini kwenye version 2 kuna 1 na 2. Hii nakupa kuna H Baba, kuna Kara Jeremiah, kuna Yankila, kuna Baraka Da Prince, kuna nani anaitwa Shaibu, kuna Hardmad, kuna Madais, kuna PNC. Alafu inaofuata kuna Vanilla, kuna kakaangu Farid Kubanda Fid Q, kuna Mo Music, alafu kuna Koyo MC, alafu kuna Philbert Kabago na kuna kakangu anaitwa Dr. KB, mzee wa yeah, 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 yeah. Hii ni kweli toka hiyo Bongo Rap Bonanza Mwanza sisi, hiyo ndo brother yangu anaitwa Dr. KB, huyo ndo anamjua H Baba vizuri, yumo ndani. Afu Kabago, Philbert Kabago ni wale BWV kama nakumbuka, huyo alipiga ile goma la Mwanza zirekebishwe barabara, bana, barabara za Mwanza zikawa safi, tukapigiwa na lami kila kitu kupitia wimbo wao. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, na kaka zangu akina Jetman, Jitaman wapo pia, respect kwao, respect kubwa sana sana. Albamu yangu itakuwa nzuri kwa sababu mpaka maproducer wadogo ambao wanafanya vizuri sasa hivi wao wanachukulia wadogo, mimi nawachukulia wakubwa, kwa sababu mimi kwangu nawaheshimu na wanafanya kazi vizuri. Kwa producer anaitwa singutajia kuna mtu anaitwa producer Shivo. Producer Shivo anatokea Mwanza, anafanya vizuri sana. Na kuna producer anaitwa H-Po anafanya vizuri sana. Alafu kuna kaka yao sasa ambaye ndio mtu wa kumaliza vitu vyote, yani anafanya finishing. Huyu anaitwa Q the Don, huyu anamaliza kila kitu, Q the Don. Kwa hiyo mle ndani, yani sema na ukweli jamani, na mdogo wangu director wangu Malezi kaua sana. Sasa mimi ni nani? Mimi nifanyeje? Kwa albamu yangu itakuja kuwa bora kabisa.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.